Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo, ndani na nje ya mipaka Tanzania. Karibu AggySports, tunakuletea taarifa za kimichezo ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kama bado huja subscribe channel yetu, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe channel yetu, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuhakikisha unapata taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hii leo nimekuandalia ni kuhusiana na usajili unaendelea kwenye klabu ya Simba, lakini pia senko zinazoendelea kutoka. Kama unavyofahamu, Simba kwa sasa iko kule nchini Misri katika jiji la Ismailia wakiendelea na mazoezi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Tunafahamu Simba wana mashindano ya ligi kuu, shirikisho, ngao ya jamii pamoja na kombe la FA, lakini pia kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Hivyo wapo kwenye harakati za kuendeleza kuimarisha kikosi chao. Lakini story ya leo ni kuhusiana na Babacar Sarr, mchezaji huyu ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe kutokea kule Uarabuni katika klabu ya USM Monastir, akajiunga na Simba. Ujio wake ulikuwa mkubwa sana, utambulisho wake, moja video ama picha zilikuwa zikienea ni zile ambazo alikuwa akimkaba Cristiano Ronaldo. Watu wengi wakampa sifa, wakakubali kwamba uwezo wake, wakasema ni mchezaji mzuri. Kila mmoja aliweza kumaliza maneno juu ya Babacar Sarr. Babacar Sarr alisajiliwa na Simba kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kwenye dirisha dogo la usajili kuelekea kwenye mashindano hususan ya Champions League, lakini ya ligi kuu pamoja na FA, lakini mambo yalikuwa ni tofauti. Babacar Sarr akashindwa kutoa kile ambacho Simba walikitarajia kwake. Kwa hiyo ikapelekea Simba leo hii tarehe 10 mwezi wa 7 kumpa thank you na kuachana naye rasmi. Hivyo Simba rasmi kwenye msimu ujao wa mashindano hawatokuwa na Babacar Sarr, wamempa mkono kwa heri. Kupitia page yao ya Instagram wameposti picha Babacar Sarr na akaandika merci. Merci ni Kifaransa, ina maana kwamba kwa heri au kila laheri, kwa namna ambavyo unaweza kumwambia mtu ambaye unaachana naye. Kwa hiyo Simba wametangaza rasmi kuachana na Babacar Sarr na hatakuwa kwenye mpango wa kikosi chao, na wanamtakia kila laheri huko aendapo, baada ya kuona kwenye kikosi chao ameshindwa kuongeza chochote. Babacar Sarr alisajiliwa mkataba wa miezi 6 na mkataba wake umekwisha, na Simba wameachana naye kwa amani na upendo na kumtakia maisha mema ya huko aendapo Babacar Sarr. Mmoja ya viungo ambao walisajiliwa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wake, ameshindwa kuongeza nguvu na mwisho wa siku Simba wameamua kuachana naye Babacar Sarr na wanamtakia kila la heri huko aendapo.